Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kwamba baada ya kuingia kwenye baraza la madiwani tulikuwa na azimio matatu. La kwanza ilikuwa ni kusimamia miradi ya maendeleo. La pili ilikuwa ni kuhakikisha halmashauri yetu ya manispaa ya Bukoba imekuwa tulivu na amani. Lakini azimio la tatu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tumeongeza mapato ya halmashauri ya manispaa yetu ya Bukoba. Nikuhakikishie Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, jambo hilo limetekelezwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kuwa na maazimio matatu ni kwamba wakati tunaingia halmashauri ilikuwa ikikusanya bilioni 1 milioni 700 kwa mwaka, ambapo sisi baraza la madiwani baada ya kuhakikishia kwamba tunahitaji tufanye makusanyo, tumetoka bilioni 1 milioni 700, kwa sasa tunakusanya bilioni 2 milioni 800 kutoka kwa bilioni 1. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mbali na kukusanya, lakini tumekubaliana kwamba baada ya kukusanya lazima tupeleke fedha hizo kwa wananchi. Yako mambo mengi ambayo yamefanyika kipindi chetu cha miaka 4 mpaka sasa, ambao kupitia mapato ya ndani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumeweza kufanya yafuatayo kwa ufupi.
Tukishirikiana na Mheshimiwa mbunge, tukishirikiana na watendaji wetu wa manispaa ya Bukoba, lakini pia tukiongozwa na mkurugenzi wetu kama katibu wetu, tulikubaliana kwamba sasa inabidi tutoe tamko kwa kazi ambayo tunafanya. Naomba tupigie makofi ya Mheshimiwa wetu Fatma Mwassa. Lakini pekee nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa kuleta mama ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Wewe ni mama, umekuja ukiwa mkuu wa Kagera, ukiwa mama wa kwanza. Kwa kweli jitihada zako tumeziona, maelekezo yako tumepata, lakini sisi tumeamua tuwe wa kwanza kukupongeza mama kwa kazi nzuri unayoifanya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toka amekuja katika mkoa wetu wa Kagera pamoja na wilaya yetu ya Bukoba mjini, ana nia nzuri sana katika mkoa wetu wa Kagera, na kila nilipokuwa nikipita watu wengi sana wanataka wakupe zawadi, wanataka wakupongeze. Hata na mimi sijui nipate nafasi nikupongeze kwa kazi kubwa unayofanya. Na nilipokuwa nikipita pita, nadhani hivi karibuni kuna watu wameshajipanga nao kuja kukupongeza, na mimi mwenyewe nitakuwepo humo humo, lazima nikupongeze. Kwa hiyo ndugu zangu, hii inaashiria jinsi unavyofanya kazi, na bila kuficha, umebadilisha mkoa wetu, umekuwa ni mkoa wa furaha, umebadilisha wilaya yetu imekuwa ni wilaya ya furaha. Lakini yote tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuleta katika mkoa wetu wa Kagera. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, na watu wote wana imani na wewe, nikiwemo mimi. Ninaamini furaha mnayoionyesha hapa, ili Mheshimiwa Rais awapende, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa awapende, lazima tuende tumpe shukrani kupitia kwenye kura. Kwenye serikali za mitaa, ndugu zangu, tutaongea, tutafurahi, tutakula, lakini endapo tutapoteza, hizo furaha hazipo. Lazima niwaambie ukweli. Sasa wakati umefika, tunakwenda uwanjani, tunakwenda kupambana, lazima tushinde 100%. Ili furaha yetu idhihirike. Tunapopata ushindi, sasa ndiyo furaha ya waheshimiwa viongozi walioko hapo juu. Zaidi ya hapo, furaha zetu zinakuwa haziko sawa. Kwa hiyo mimi ninaamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi wakati nakuwa kiongozi, wananikabidhi jiti ili kuliongoza, hatuangalii wapi. Ndio wakati sasa kila aliyoko humu ndani, naamini ni wa Chama cha Mapinduzi, sote tulioko humu ndani tunamshangilia mbunge, tunashangilia madiwani. Lazima tuamke, tujifunge kibwebwe, twende kutafuta kura za serikali za mitaa. Mimi hilo ndio naweza nikawaambia hapo. Hawa wanaoleta pesa nyingi kwenye mikata yetu, kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya zetu, Barabara zote tunazosema ndio kuambia asante.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi adhimu ya leo ya kuweza kukutana hapa. Tumekuwa tukifanya mabaraza ya kawaida katika manispaa yetu ya Bukoba, lakini leo tumefanya baraza la aina yake ambalo limetuwezesha kuonyesha mapenzi yetu kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kumpa tuzo kama ambavyo imetanguliwa kufanya, kwa kutambua kazi kubwa ambayo anaifanya katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini sisi wana Bukoba mjini tukijivunia kwa sababu ni mwananchi mwenzetu katika manispaa yetu ya Bukoba. Lakini katika utaratibu huo huo namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba na wasaidizi wake wengine, kwa maana ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumempatia naye tuzo ya kuonyesha jitihada zake za kumsaidia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kufanya majukumu ambayo anayatimiza katika eneo lake la wilaya ya Bukoba. Lakini nipeleke shukrani zangu za pili kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwetu sisi wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba anatupigania na kutupambania kuendelea kutuongoza vema, na Mwenyezi Mungu anaendelea kumbariki yeye mwenyewe kuweza kutuhangaikia na kutufanyia mambo ambayo tulimtuma, tumemuomba, tumemwagiza, tunatamani aendelee kuyafanya na anaweza kuyafanya. Sasa shukrani hizo zinatoka kwake kuja kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hapa mkoani Kagera mwakilishi wa Mheshimiwa Rais ni Bi Hajat Fatuma Abubakari Mwassa ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Kagera. Na sisi kama wana Kagera na wana Bukoba tunaridhika na kufurahi kwamba viatu vyake Mheshimiwa mkuu wa mkoa anavivaa na vinamtosha, kwa sababu tunaona kwa matendo yale ambayo yanaendelea kufanyika kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Kagera. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwenye nafasi yake ya ukuu wa wilaya kwa kutimiza majukumu yake ambayo yuko nayo. Lakini nimalizie kwa upande mwingine, nashukuru sana upande wa chama kwa maana ya mkoa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwenyekiti Nazim Mustafa Karamani, lakini na wale wote wanaofanya nao kazi kwenye ngazi ya mkoa wakiwa na katibu, sekretarieti na wengine. Lakini kwenye ngazi ya wilaya Mheshimiwa mwenyekiti wetu Samuel Mgalizi Zacho Pendeshe bosi ya mboga mwitu ya watu kwenye ngazi yake ya wilaya, lakini na katibu wetu wa wilaya, kamati ya siasa na viongozi wengine wote wa chama kwenye ngazi ya wilaya, hasa hasa kwa kutoa ushirikiano kwenye serikali ili sasa Dr. Samia, Mama Mwassa na wengine wote wanaofanya nao kazi, kazi hizo ziweze kuwa na tija, kwa sababu chama peke yake hakiwezi kusimamia, lakini serikali peke yake haiwezi kufanya. Kwa hiyo mashirikiano haya yametufikisha hapa tulipo. Sasa mimi nimepewa nafasi ya kusalimia kidogo, naomba niseme mambo nimeandika kama mawili matatu kwa haraka haraka. Ndugu zangu, leo tumefika hapa kwenye baraza. Kama nilivyotangulia kusema, tumekuja kufanya baraza letu la kawaida, lakini tukawa tuna tukio maalum, na nimeshatanguliza shukrani za jumla kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini nimeshatanguliza shukrani za jumla kwa viongozi wa chama na serikali kwenye ngazi hizo nyingine. Sasa nimalizie za wananchi wa jimbo la Bukoba mjini, alafu nitarudi kwenye hoja kubwa ambayo hasa leo ndio dhima kubwa na habari kubwa ya baraza letu la leo. Ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Bukoba mjini. Shukrani zangu za kwanza ni kwa kunichagua mimi kuwa mwakilishi wenu kwenye nafasi ya ubunge, na nilisema nitalisema hili mpaka siku nitakapokuwa niko kwenye nafasi nyingine. Lakini nilisema kila nitakapopata nafasi ya kusema hadharani nitawashukuru kwa kunichagua niwe mwakilishi, kwa kunitanguliza, na mimi naamini kazi mlionituma kwa kudra za Mwenyezi Mungu ninaifanya na ataendelea kunibariki kama ambavyo nitamalizia huko mwisho. Lakini niombe ushirikiano ambao mmekuwa mkinipatia mimi, mwapatie na viongozi wengine wote kwa nafasi mbalimbali walizonazo, viongozi wa chama, na nikisema chama namaanisha Chama cha Mapinduzi kwa sababu mimi ndio ninapotokea, lakini viongozi wa serikali kwa ngazi zote, kuanzia kwenye mitaa kuja kwenye kata, wilaya, mkoa na kwenda kwenye ngazi ya taifa. Tatu ambayo ni kubwa zaidi kwa shughuli ya leo, tumekutanika hapa pamoja na mambo mengine, lakini kuonyesha shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuchagulia na kutuletea Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye amekuja kuishi na kutafsiri maono na matamanio ya Wanakagera. Huyo si Nyingine ni Bi Hajati Fatma Abubakari Mwassa. Tumeishi naye hapa, jitihada zake tunaziona, kukimbia kimbia kwake huku na huku tunakuona, kuhangaika kwake tunakuona, ubunifu wake tunauona, uthubutu wake tunauona, ametusaidia. Mkoa wa Kagera tunayo amani. Ni kilio kikubwa cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Mwassa ametafsiri kilio hicho katika vitendo. Kwa nafasi yake na vyombo anavyoshirikiana navyo, wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Tunashukuru sana kwa kazi yako kubwa ambayo unaendelea kuifanya kwenye eneo hili. Lakini cha pili, mimi binafsi na wenzangu tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuhakikisha kwamba taratibu na mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka hapa tulipofikia unaendelea vyema. Watu walijitokeza kujiandikisha kwa hamasa ambayo wewe binafsi uliifanya, lakini na taratibu nyingine zimekuwa zikiendelea mpaka hapa tulipofikia, na tuliweka rekodi nzuri katika uandikishaji sisi hapa Bukoba mjini, kwenye maeneo mengine tukashika namba nzuri sana. Yeye ni raia mwenzetu katika manispaa ya Bukoba alionyesha mfano wa kujiandikisha na sisi wengine tukafuata.